Father, ombea Wakenya ambao wako na roho mbaya sana, roho ya utekaji nyara. Yaani mtu anateka mwenzake nyara, anamweka ndani kwa Subaru, anakimbizwa, anapelekwa sijui kila mahali Kenya hii, na anaambiwa angalia mbele, usiangalie pande hii. Wanaomteka nyara ni Wakenya wenzake. Father, hawa wamechukua wakati wangu, hawa wanahitaji maombi. Wakiambiwa muda mfupi, uwe muda mfupi. The spirit of worship is amazing. The choir, the singing, I can tell you. Naomba tu nimtambue Mzee James Gichuru. That name is also very historic. Mzee wa huko Nakuru. Alikuwa hajatambuliwa. We have also a bishop emeritus all the way from Kitui, anaitwa Chavoa. Kuna kijana mmoja Gen Z, sijui kama alitambulika, Kamau wa Mbiu, kijana Gen Z na mwenzake pale. So Father, mimi nimesimama tu kuuliza maombi. Kanisa Katoliki limetoa msimamo kamilifu juu ya vile nchi inaweza kuongozwa na vile nchi inaweza kuwa na uadilifu, haswa kwa upande wa katiba yetu na sheria yetu. Tuko nchi ambayo iko chini ya katiba, lakini mbele ya yote nchi chini ya Mungu Mwenyezi. This is why under Article 1, I think the recognition, the framers of Constitution 2010 walisema a nation under God. Kwa hivyo authority ya kanisa ni authority ya maana sana, na ndio sisi kwa heshima yote wasema mwongozo ambao umetolewa na maaskofu wa kanisa Katoliki una maana zaidi juu kushinda matamshi ya sisi wanasiasa, na kwa hivyo hakuna haja kubishana na maaskofu. That authority of God is important. Na kwa hivyo hata wakati tulikuja hapa sisi hatukuja tuseme tunatoa hiki ama kile. We are all equal before God. And so Father, ombea Wakenya ambao wako na roho mbaya sana, roho ya utekaji nyara. Yaani mtu anateka mwenzake nyara, anamweka ndani kwa Subaru, anakimbizwa, anapelekwa sijui kila mahali Kenya hii, na anaambiwa angalia mbele, usiangalie pande hii. Wanaomteka nyara ni Wakenya wenzake, wanabeba bunduki ambazo zimenunuliwa na ushuru wa wananchi wa Kenya. Tuombee shetani huyo jameni, atoroke Kenya hii na ashindwe kabisa, shetani wa utekaji nyara. Alafu tuombee sisi Father, tuombeeni sasa, tuombeeni sana sisi ili Mungu atupe ujasiri, tuwe na ujasiri kama wa kanisa Katoliki wa kuwa na msimamo na kusema la kwa siasa za ulaghai na siasa za udanganyifu na siasa za kuleta mgawanyiko Kenya hii. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, imagine ni hayo tu. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona roho ya ajabu ya kumsifu Yesu hapa leo. Very special. Father James, nilikuwa naangalia macho yako when you are saying for a very short time. And I want to assure you, we will not take time. Lakini mmoja wetu is a real Catholic. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Bali aseme tu jambo msikie sauti. Na vile nimeona baba yao hapa asiposema jambo italeta shida. But I want to assure you baba yao hataongea mengi leo.
Asante sana padri wetu na Wakristo wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo. Vile Mheshimiwa Kalonzo amewaambia, mimi ni Mkristo Mkatoliki kutoka jimbo la Kitale. Leo nilikuwa nimealikwa, tulikuwa na sherehe kule Kitale, lakini nikamwambia nitakuwa nanyi Christmas. Sijakuwa Nakuru kwa muda mrefu sana. Na nikatoka huko saa 11 asubuhi nije hapa St. Joseph the Worker tuwe pamoja. Na nimeguswa sana na mambo mawili Father amesema. La kwanza amesema ahadi za Mungu sio kama za binadamu. Na tena akasema ahadi za Mungu sio kama za Hustler. So kuna ahadi Hustler alitoa ambazo hajatimiza. Kweli si kweli? Na hayo ndio tumesema leo tunasimama na kanisa Katoliki. Tunasimama na kanisa ambao wameambia serikali wawache siasa ya uongo. Na wamesema ya kwamba they want this country to go back to being a country under the rule of law, not a country under the rule of lies. Sisi kama viongozi wa upinzani, we stand with the church. Na kanisa ikisema, askofu mkuu amesema wamerudisha pesa zile walikuwa wamerudisha. Tunashangaa wanasiasa wanaanza kuingilia kanisa Katoliki. Wanasema, oh, hawajarudisha pesa. Do not judge the Catholic Church by your standards. The Catholic Church wakisema, wamesema na huo ni ukweli. Hayo ndio tungependa tuambie. La mwisho, Father amesema ya kwamba the next election will be about character. Maadili. Mimi nikiwa Mkristo Mkatoliki, yale maadili ya kanisa hili tumefunzwa baba yetu Salamu Maria. Tukiwa wadogo tulikuwa tunafunzwa A, E, I, O, U. Sijui kama mnakumbuka hiyo. Ma, me, mi, mo, mu. Sasa tukisema sha tunasemaje? Sha, she, shi, sho, shu. Iko hiyo mambo pia, lakini tunasema hivi. Character is very important and it is what will determine the next election. Kama wewe umekuwa muongo, unatoa ahadi za uongo, next election Kenya hii itasema hataki waongo. Kama umekuwa mwizi na umekuwa kwa kashfa kuibia wa Kenya mabilioni ya pesa, hao pia watasema. Kama una damu ya watu kwa mikono yako, wa Kenya sasa wamerevuka. Na tukiwa na viongozi kama Kalonzo Musyoka, lazima mumulike rekodi yake, muangalie huyu Kalonzo. Na mkimulika mzuri mtaona Kalonzo hana uongo, hana damu ya mtu kwa mikono yake, hana wizi. Next election will be about character. So sitaki niseme mengi, nataka niwashukuru na niseme asanteni kutupa nafasi hii tuje tuabudu nanyi. Thank you.
Kuja. Kuja, kuja baba yao.
Father wetu, former Vice President wetu, Mheshimiwa Waziri na viongozi wote wa hapa na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Unene wa Yesu uroka uroka ringi tugeithanie tuciarera-inĩ. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo baba yao. Na nimefurahi sana vile nimekuja kwa hii kanisa na kubarikiwa pamoja na nyinyi, na pia nimesikiza mahubiri sana ya father wetu, na ile kitu mmoja amesema ya muhimu sana ni ya kwamba watu wapeane promise na watimize, na hiyo ni kitu ya maana sana katika uongozi, kwa sababu wananchi wakipiga kura wanangojea ile mambo ambayo wameagizwa. Alafu pia amesema lazima tuangalie characters zile tutachagua 2027.
Na kusema ukweli, tukiangalia hapo awali kwa historia ya Mheshimiwa Kibaki ambaye alikuwa anaongea polepole tu, na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka walikuwa wanaongea polepole na walifanya kazi nzuri na wakaweka nchi hii katika maendeleo sana. Na tukiangalia katika viongozi wale wote wako kwa nchi, tuangalie CV. Mheshimiwa Kalonzo amekuwa minister mara nne kwa different places, ministries, akawa mjumbe karibu 30 years. Hakuna mtu ana CV Kenya hii kama ya mheshimiwa huyu mnaona hapa. Na kwa hivyo tukichaguana, tukiangalia character, honestly speaking, vile unatuona tunafuata huyu mheshimiwa, sababu tunaona peke yake ndiye anaweza okoa nchi hii. Kwa hivyo watu wa Nakuru, shukurani sana vile mmetukaribisha, na mimi nimefurahi sana pia kuona Wakristo hapa ni wengi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena Yesu Kristo. Asante sana.